Naam, hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV. Nikukaribishe katika meza ya magazeti ambapo leo utakuwa nami Scholastica Joseph Mugwesa. Nitakupitisha katika magazeti mbalimbali ambayo ninayo hapa studio, bila kusahau ya kwamba wadhamini wetu wakubwa wa kipindi hiki ni Vodacom, wanakuambia twenzetu mjini. Unaendaje mjini? Fanya miamala vyovyote vile unavyoweza ili ukapate kujipatia zawadi kemkem ikiwemo bajaji, bodaboda na hata gari. Vodacom hawakuachi tupu iwapo tu utafanya miamala yako ya kutosha. Leo nitakuwa na gazeti la Majira, lakini pia nitakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, pia nitakuwa na gazeti la Nipashe, Habari Leo Afrika Mashariki, gazeti la Mwananchi, na katika upande wa michezo nitakuwa na gazeti la Mwana Sport. Tuwasikilize wadhamini wetu, tukirejea moja kwa moja naanza kukupitisha katika vichwa vya magazeti leo.
Tumetoka kufanya draw ya 8 kwenye promotion ya Twende Mjini na M-Pesa, ambapo tumepata washindi wengine watano wa bodaboda mpya na mshindi mmoja ambaye amejishindia bajaji mpya. Hii sasa inafanya jumla ya washindi ambao tumewapata mpaka sasa hivi ni washindi 40 wa bodaboda mpya pamoja na washindi 8 wa bajaji ambao wamejishindia mpaka sasa hivi. Ambacho kimebaki mbele yetu sasa hivi ni zawadi kuu kabisa ya promotion hii ambayo ni gari mpya kabisa aina ya Toyota Corolla Cross ya mwaka 2021. Ambacho unatakiwa kufanya mteja wa M-Pesa popote ulipo Tanzania, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app ambayo imeboreshwa zaidi kufanya miamala mbalimbali kama kutuma pesa, kufanya malipo ya huduma na bidhaa au kutumia huduma mbalimbali za kifedha kama Songesha na Empower au hata kununua muda wa maongezi na vifurushi, na utakuwa unajiongezea nafasi ya kujishindia gari hii ambayo ni mpya kabisa ya mwaka 2021.
Naam, hawa ni Vodacom wanakwambia kwamba twenzetu mjini, jaribu kwenda mjini kama unavyoweza. Naam, nikianza na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema tumaini jipya tozo miamala. Ni tumaini gani? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yamwekea kigingi Mbowe kesi njia panda. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Mikusanyiko yatupiwa jicho kueneza Uviko 19. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini habari nyingine inasema sakata mauaji ya polisi, mama dada wa Hamza waachiwa, watano washikiliwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine ambayo imejitokeza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, Waziri Mkenda auweka rehani waziri wake. Ameweka vipi rehani waziri wake? Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine anasema madhila kwa wanawake wanaotumia majina ya wenza. Hawa ni wanawake ambao wanatumia majina ya wanaume wao. Habari hii inasema nini? Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi na habari hii utapata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi nikupeleke katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kuu inasema kituo kukabili ugaidi kuanza kazi Oktoba. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tozo mpya hukumu ya Gwajima la leo. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ukapate kujua habari hii kwa undani zaidi. Bwana, habari ya tozo, mimi nina imani ya kwamba kila mtu anaifurahia na anataka kujua, je, wamesema nini kuhusu tozo? Jipatie nakala zako hizi ambazo ninakusomea hapa na habari hizi ukazisome kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema mradi wa maji kunufaisha watu milioni 1 EAC. Pata nakala yako ya gazeti hili na habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari nyingine inasema moto wateketeza nyumba 19 Pwani. Ni habari kidogo inayosikitisha. Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Majaliwa akumbusha polisi maagizo ya Samia. Ni maagizo gani? Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo, na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa Habari Leo Afrika Mashariki. DPP IGP mwanasheria mkuu wampinga Mbowe. Wamempinga vipi kuhusiana na nini? Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikupeleke katika gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu inasema wavamia nyumba kuchimba dhahabu. Jamani, watu wamevamia nyumba ya mtu na kuanza kuchimba dhahabu. Ni wapi huko? Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Watakaopata msamaha kodi ya majengo hawa utata wamalizwa luku nyumba zenye mita nyingi. Pata nakala yako ya gazeti hili na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Habari nyingine nasema Jamhuri yaja na hoja tatu kupinga kesi ya Mbowe. Wamekuja na hoja tatu. Hoja hizo ni zipi? Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Makala atwishwa mzigo migogoro ardhi. Ametwishwa vipi? Jipitie nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti la Nipashe, nikupeleke moja kwa moja katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Habari kuu inasema wananchi wasubiri kwa hamu ahueni tozo miamala leo. Bana, habari hii nahisi kama nilivyokuambia kwamba ni habari ambayo ni habari njema kwa kila Mtanzania kuhusiana na tozo hili. Sifa zake wanasema wampongeze Rais Samia kusikia kilio chao na kufanyia kazi kwa haraka. Matumaini yao serikali itakuwa imepunguza mzigo mkubwa kwa mwananchi. Waomba utekelezaji uanze mara moja baada ya marekebisho. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Habari ya tozo hii hapa. Pata nakala yako ya Jamvi la Habari na habari hii utaikuta kwa undani zaidi. Bilioni 43 kuanzisha vituo, atimiza kuendeleza ubunifu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 9 wanaswa kwa ujangili Katavi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Jela maisha kwa kumbaka mtoto wa mwaka mmoja. Jamani, jamani, jamani wananchi. Huyu jamani aliyembaka mtoto wa mwaka mmoja, mtoto na mbaka. Jamani, Mungu anakuona. Lakini serikali tuseme tu ya kwamba asante, kwa maana wameshatoa hukumu tayari kwa yule aliyefanya kitendo hiki. Na habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikupeleka katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasemaje? Habari kuu bana inasema Hamza azikwa usiku makaburi ya Kisutu. Huyu bwana ndiye aliyefanya mauaji ya polisi. Huyu maziko yake yalifanyika hapo jana Kisutu usiku. Habari hii utaipata kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine inasema CCM yapuliza kipenga Ushetu. Ni kipenga gani CCM imepuliza? Pata nakala yako ya gazeti hili la Majira na habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, gazeti huru la kila siku. Waziri Jafo atuwekea ngumu kiwanda da. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na lakini kuna habari nyingine inasema polisi wakamata silaha ya kivita. Wameikamata wapi? Pata nakala yako ya gazeti la Majira na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Lakini tu nikukumbusha kwamba kwa jogging nao bwana, njoo nao endelea kutupa shavu hapa mjengoni. Nakwambia kwamba fanya mazoezi kadri unavyoweza ili ukajenge afya yako. Mazoezi ni afya. Nikupeleke moja kwa moja katika gazeti la Mwana Sports. Mwana Sports bwana, habari yao kubwa hapa, kubwa kabisa. Habari kuu. Nikisema habari kuu ni habari iliyo na mkazo.
Wameanza na gia gani kubwa? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Makambo tulieni, aipania Simba, ataja idadi ya mabao, tajiri atoa neno zito. Hii ni nukuu ya Makambo, amesema tulieni, aipania Simba, anawaambia watu watulie. Je, atawafunga mabao mangapi Simba iwapo watakapokutana? Hii ni kauli ya Makambo. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema CR7 kucheza namba 9. Hii nayo ni kama habari mpya. Cristiano Ronaldo anaenda kucheza namba 9. Upate nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti na habari hii utaikuta na utaisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema huko Azam wanapiga mzigo balaa. Mzigo gani wanaopiga? Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti na habari hii utaikuta na utaisoma kwa undani zaidi. Bwana, nikwambie tu ya kwamba mpaka hapa sina la ziada katika meza ya magazeti leo. Nikwambie tu ya kwamba ufikapo YouTube usisahau kulike, kushare, kucomment na hata kusubscribe katika channel yetu ya Serengeti TV. Bila kusahau Facebook tunapatikana Serengeti TV, Instagram @SerengetiTV, lakini pia kule YouTube, kule Twitter tunapatikana @SerengetiTV, bila kusahau katika blog yetu ya Serengeti TV. Ingia popote pale ulipo ili ukapata kujua habari nyingi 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 zinazotoka katika studio za Serengeti TV. Mimi ni Scholastica Joseph.